Watu hawajazoea vitu vizuri, ndio maana wanaamini vitu vinyonge, na ndio maana kwa nchi kama Tanzania mtu anayeamini vitu vikubwa huwa wanamtafsiri tofauti, kwa sababu hawajazoea vitu vikubwa.
Vikubwa.
Naweza nikamtolea mfano Nabii GeorDavie. Yule bwana, yule mtumishi, nisiseme bwana, nitakuwa namkosea Mungu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Mungu amempa uwezo mkubwa ambao umezidi fahamu za wanadamu. Sasa mtu kama huyo, kwa mtu mwenye uelewa mdogo mdogo kumuelewa ni ngumu, kwa sababu anapofikiria yeye ni tofauti na uwezo wetu sisi wa kufanyeje, wa kufikiri.
Wa kufikiri
Ukiangalia tu hata lile kanisa lake ni mji, jinsi alivyolitengeneza madhabahu ni karibia na makanisa, unaweza kusema kanisa labda hapa mjini mara kanisa moja ni madhabahu tu, jinsi alivyoipamba. Ule ni ufalme, yani yule ni mtu anaona anaishi kifalme kama ahadi Mungu alivyofanyaje, alivyotuahidia. Sasa watu wanatafsiri tofauti kwa sababu uwezo wetu sisi wa kufikiri mambo makubwa ni mdogo, yani sisi tunafikiri vitu vinyonge.
ni mdogo,
Ndio maana ukuta mtu mwingine maono yake anaweza kaa anafikiria kutengeneza kanisa, aweke tu vibati hivi, azungushe vibati hivi, aweke mabenchi. Maono yake ndio ameishia pale. Sasa yule mtu kama yule kumkubali mtu kama GeorDavie haiwezekani, kwa sababu ufahamu wake ndio umeishia pale.
ni ngumu sana.
Lakini kama tungekuwa tunafahamu Mungu uwezo aliouweka kwetu sisi wa kumiliki, tungekuwa tunawasupport watu kama wale, kwa sababu yule akikuambukiza ile imani tu kidogo, yani yule ameshika ile neno Biblia inasema kwenye Biblia inasema mjapokuwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, mtawaambia mlima ung'oka na ukotupwe baharini.
Yes. Haradali
Sasa ndipo tunapotakiwa kumiliki, kwamba kama Mungu ametuahidia namna hiyo kwamba chochote tutakachokiomba kwa imani kinakuwa. Sasa kwa nini nisiweze kumiliki heka tano zote liwe kanisa tu, iwepo sehemu ya kuabudu watu, iwepo sehemu ya kuogelea watu, iwepo sehemu ya kucheza watu, watoto, yani hivyo ufalme, yani tukae kwenye ibada, kila mmoja anaweza akakaa pale, mwingine akakaa pale, akakaa pale, tunamfurahia Mungu, sio lazima tushonane sehemu. Kwa hiyo
na banana.
yule anahubiri injili ya kifalme.
Kwa hiyo na kingine ambacho nachokiona, hata mavazi anaovaa Mheshimiwa Daktari GeorDavie imekuwa ni kero kwa watu ambao ni wachafu.
Ufahamu wao ndipo ulipoishia. Yule ni mtu smart. Yaani mimi yule bwana nikimuonaga ni kama dhahabu, unaona, yani amekaa kidhahabu dhahabu, mwili wake, muonekano, mavazi yake kama dhahabu.
Yes.
Ule ni kifalme, yani ile unaweza kusema ile ni muonekano wa kifalme. Ukiangalia wafalme wa enzi hizo, ukiangalia yale mavazi yao yalikuwa yana muonekano kama ule.
Wakifaa.
Yaani mtu smart, hata anapoongea unaongea unajimwamba, yani kwamba umeuvaa ufalme, yani wewe.
Alafu
Unajua sisi huwa tunashindwa kujielewa. Mimi naangalia hata clip tu, ukiangalia hata paka tu, nitolee mfano paka tu akiwa anacheza na mtoto wake. Utashangaa tu paka mama amekaa namna afu katoto kanarukaruka pale. Anafahamu thamani ya mama yake. Sasa sisi tunamwamini Mungu, lakini hatufahamu kama Mungu tunaweza tukacheza miguuni paka tukaruka tunavyotaka sisi, kwamba tuna uwezo wa kumiliki chochote tunachokihitaji. Sasa mtu kama GeorDavie, mimi hata akitandika, hata atengeneza alalie kitanda cha dhahabu, mimi siwezi kumshangaa, kwa sababu ndio uwezo wake wa kufikiri. Umeweza kufikiri, umeteka moyo wa Mungu. Sasa Mungu amewekeza pale kwa sababu uwezo wake wa ile imani, kwa sababu Mungu hampi mtu. Unajua watu wanashindwa kuelewa kwamba Mungu ametupa sisi uhuru wa kuchagua. Tuchague sisi tunavyoweza kufanyaje kuishi. Wewe Mungu ameweka hapo, chagua, utakula maharage, utakula nyama, utakula kuku, utakula nini. Sasa GeorDavie ameamua kuishi kifalme, amechagua sehemu ambayo Mungu amefanyaje? Amempa ule ufalme, amechukua, ndivyo anafanyaje? Anayaishi. Na ndio maana sio mchoyo, anafundisha kwamba ukitaka kuwa hivi, amini, mwabudu Mungu. Hajai kusema mwabudu shetani, anamtaja Kristo.
Yesu.
Sio, umeelewa? Anamtaja Kristo pale kwamba ukitaka kuwa hivi moja mbili. Na kuna watu wanaishi maisha yale. Yaani ukienda kufuatilia, mimi nimefuatilia baadhi ya washirika wa GeorDavie ambao wamemkaa, hata ambao wasali pale, unakuta wanaishi kifalme kama ambavyo wanaishi baba yao, kwa sababu wameshiba yale mafundisho. Hana mafundisho manyonge. Hana mafundisho manyonge.
Mimi ninachomshangaa hata kwenye maombi hutamkuta shinda wewe ondoka.
Niambie kwenye Biblia sehemu hata mmoja hapo Yesu ambapo alipigana na mapepo au ambapo shetani alitumia nguvu kama ndio kutumia sisi.
Hamna. Hamna.
Shida ni kwamba wengi tunafanya tunakuwa na hofu, hatuna imani.
Kama itawezekana
Sasa mtu kama mfalme una sababu gani ya kutumia nguvu kwa mapepo? Yaani hicho hata mimi wanashangaa. Nina sababu gani ya kutumia nguvu kwenye kitu ambacho kinahitaji imani?
na kipo ndani ya uwezo wako,
Kipo ndani ya uwezo wangu. Ni kuamuru. Yesu alisema hivi, ninakuamuru hayo pepo toka, nenda. Yaani toka, kawaingie nguruwe.
nguruwe.
Yenye ndo anahangaika, sio mimi. Kwa hiyo ukigundua thamani ambayo Mungu amekupa wewe, thamani ambayo Mungu amekupa wewe, huna sababu ya kusumbuka hata yaani kutumia nguvu kubwa ni kuamuru tu kile ambacho kiko ndani. Anafundishaga nani Mwakasege kwamba imani ni imani ile anasema imani ya kushika. Kwamba unapoomba unaweza kaomba unashangaa mtu unaweza kwamba ameng'ata meno anaona. Lakini yuko Muhimbili hapo. Yaani naomba hapa lakini nimeshaenda Muhimbili, nimeshamshika mtu, ninamwombea, ninatoa virus mle na nini na nini na muunga Mungu. Watu wanashangaa kule mtu amepona, kumbe ameombea na mtu ambaye yuko huku, ila imani yake ndio imefanya kazi, imefanyaje, imefika. Ndivyo watumishi wengi wenye imani wanayafikia mataifa kwa sababu ya kuombea kitu ambacho anakwenda. Ndio maana naogopa sana mtu anayeomba. Mimi nawaheshimu sana waombaji.
Kitu kimoja, ndugu mtazamaji, leo nimebarikiwa, niko hapa Mbezi Mwisho, barabara ya Msigani. Hapa ndipo kwenye kiwanda cha kutengeneza matangazo, mabango mbalimbali kwa ndugu yangu mwenyekiti wa Tende. Kama unavyoona mabango, vitu ambavyo anatengeneza hapa, lakini kitu anachokizungumza, namna ambavyo ameweza kuchambua namna nguvu inayofanya kazi ndani ya Mheshimiwa Daktari baba yetu GeorDavie. Nimeogopa. Ni mtu ambaye kwa ushuhuda wake kwamba hajawahi kumuona kwa sura zaidi ya kwenye vyombo vya habari, lakini amejaribu kuchakata imani ya nani? Ya Mheshimiwa GeorDavie, akagundua kwamba kuna watu ambao tumepewa mamlaka ya kumiliki, lakini wanaomba.